Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa Dodoma, tumerejea salama. Hatukuwa na matokeo mazuri, lakini tunaamini unapopoteza ndio unapojifunza. Tuna mchezo mgumu dhidi ya Tabora. Tunawaheshimu sana Tabora kwa sababu wana wachezaji ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo heshima utakayowapa itakuwa ndio kwetu ni mbinu bora tutakayotumia katika mchezo wa kesho. Tunaamini tumepoteza mechi mbili zilizopita, na kadri kila siku unapopoteza ndio unavyojifunza. Kwa maana tushajifunza, tumeona wapi tulipokosea na wapi tunapotaka kuelekea. Kwa hiyo sisi tumeshamaliza kila kitu na mazoezi ya mwisho tumefanya leo kwa niaba ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ismail, labda kutopata matokeo katika michezo miwili iliyopita, nyinyi kama wachezaji inaathiri vipi saikolojia yenu?
Athari kwa ukipoteza mechi automatic unapata athari kwa sababu kwanza mnapoteza pointi, na kitimu morali ile lazima inakuwa inashuka kwa sababu furaha mchezo wa mpira ni ushindi. Hiyo ndio furaha ya mpira. Kwa hiyo tunahitaji kurudisha furaha, na panapokuwa na furaha kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba sisi uwanja wetu wa nyumbani hatuhitaji matokeo mengine tofauti na pointi tatu, na tumekuwa hivyo siku zote, tunajivunia kuwepo nyumbani kwa sababu nyumbani kwetu sisi sio nyumbani kwa niaba nyumbani tu, yani ni nyumbani ni kwetu, sababu ndio uwanja ambao tunautumia wa kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupata matokeo katika huu mchezo. Kwa hiyo tunaamini Tabora ubora wao ni timu ambayo ina watu ambao wanajiweza binafsi, na kubaliana na hilo, lakini wao wenyewe wanaamini wanakutana na timu ya namna gani. Kwa hiyo sisi kwa kesho sisi hatuna cha kupoteza zaidi ya kutafuta pointi tatu tu.
Swali kwa mchezaji.
Gambo, katika mechi tano za mwisho ambazo Tabora United wamecheza wameweza kufunga magoli 9. Wewe ni mlinzi katika klabu ya KMC. Kuelekea katika mchezo wa kesho, vipi mtaweza kuwazuia Tabora United ambao wanaonekana wana safu bora ya ushambuliaji?
Swali lako nimelipenda. Umeliuliza kwamba mimi ni mlinzi, lakini kitimu kuzuia safu timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji mnazuia kama timu. Kwa hiyo walimu wameliona hilo au mapungufu tulionayo, na naamini wamelifanyia kazi kwa kadri ya uwezo wao. Naamini haliwezi kutokea hivyo tena kama ilivyotokea kwa mechi zilizopita, kwa sababu kadri tunavyofungwa goli nyingi ndio tunapokuwa tunapoteza pointi. Kwa hiyo ili tupate pointi lazima tusifungwe goli. Kwa hiyo mimi naamini hilo ni kutoe hofu, tulipokosea tushajirekebisha.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa KMC kuelekea mchezo wa kesho.
Neno kwa mashabiki wetu, mashabiki wetu siku zote wamekuwa wanafurahi wakiwa nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya mechi ya mwisho tuliochezea nyumbani hatukuwafurahisha, lakini wao wenyewe huwa wanaamini vijana wao wakiwa nyumbani hawana cha kupoteza. Kwa hiyo tunaamini kesho ni siku yao wana Kinondoni, ya wana Dar es Salaam, uwanja wao ndio huo huo mmoja. Kwa hiyo ni siku yao ya kipekee ya kuja kufurahi, tena siku nzuri, ni siku ya Ijumaa. Ikiwezekana wakija hata na kanzu zao, sisi tutafurahi. Watakuwa wameenjoy zaidi katika siku wametoka kwenye ibada kuja kufurahi. Wakishashiba biriani tu waje.